Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Dokumenti namba 72. Sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo unaambiwa kwamba mtaalamu Kevin JR alikuwa amefunga safari ya kuweza kufika katika kambi ya M23. Mwanaume baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, alichukua pikipiki yake na kuanza kuelekea ilipo hifadhi ya Nyungwe, ambapo ilimchukua masaa 2.5 tu kufika kwa mwendo mkali sana wa pikipiki. Kwa sababu alikuwa na vibali halali kabisa vya kuweza kuingia ndani ya nchi hiyo, alifika mapokezi ambapo alitakiwa kulipa dola 120 kwa ajili ya kuingia usiku, ila mwanaume aliwaita pembeni watu hao wawili na kuwapatia dola 5,000 kila mmoja na kuwataka wamruhusu yeye kuingia bila kukaguliwa. Pesa waga inanunua nafsi. Akaishinda mioyo ya watu hao huku akipewa na mwanaume mmoja na gari moja la kuweza kumsindikiza kwa heshima kubwa sana. Mlinzi mmoja kuingiza zaidi ya milioni 10 kwa usiku mmoja tu halikuwa jambo la kawaida, hivyo akawa amepita kirahisi sana kuelekea huko huko akiwa sindikizwa na gari ambapo yeye ndiye akawa anamuelekeza mtu huyo wapi kwa kupita, maana ramani alikuwa na yeye. Walitembea kwa dakika 40 kwa mwendo wa kasi sana, wakawa wanaziacha njia nzuri na kuingia zaidi ambapo hata huyo mwongoza watalii mwenyewe alianza kuogopa. Ila mwanaume aliahidi kumuongezea pesa mara mbili zaidi ya zile ambazo aliwapa na rafiki yake. Tamaa ya pesa ilimpelekesha hata akasahau kabisa kuhusu usalama wake mwenyewe. Tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu iliyopita, basi tufunge na sehemu ya 10 tulikuwa tunamaliza kabisa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la document nambari 72. Heshima na shukrani ziende kwa mtunzi wa simulizi yetu ambaye ni Fabian Babuya. Director wenu bila shaka kutokea Simulizi Mix, saluti nyingi sana zije kwake, kwa sababu ndio katusimulia simulizi tangu mwanzo mpaka anamaliza katika sehemu ya 10. Nyingine zije kwako wewe msikilizaji ambaye umetupata kupitia sehemu yoyote ile, ikiwa ni YouTube, zaidi sana umetupata kupitia SMX app, kwa sababu unakuwa umelipia kule na inakuwa inaendelea kutupa balance ya kuweza kuandaa vitu vingi sana kutokea ndani ya studio za Simulizi Mix. Unasikiliza kupitia WhatsApp pia, shukrani zikujie hapo ulipo na sehemu yoyote ile ambapo unapata simulizi zetu, basi saluti nyingi zikujie kwako. Na kukumbusha tu kwamba tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Andika tu save namba yangu, baada ya kuwa umesave ya kwetu tunaweza kupata status na kupata updates za vitu vipya vinavyokuwa vinaandaliwa kutokea hapa Simulizi Mix. Kama enjoy basi utaendelea kuenjoy tena na tena. Na pia channel ya Simulizi Mix kisha umesubscribe kuendelea kupata updates pia ya mambo mapya na mazuri yanayokuwa yanakujia kutokea hapa. Basi tuende pamoja kwenye sehemu ya 10 na mwisho tumalize na simulizi, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Ipi? Endelea kubaki na sisi tutakujuza. Unaambiwa alifika sehemu na akamtaka mtu huyo asimame. Hiyo sehemu ilikuwa na miti mingi sana. Baada ya kusimama, kilifanyika kitendo cha ghafla sana ambapo mwanaume alimgusa muongoza watalii huyo shingoni akapoteza fahamu. Kuna sindano aliitoa na kumchoma, kisha kama amebadilisha nguo na kuyavaa mavazi yale ambayo alikuwa anayatumia kwenye kufanyia ule ukatili na kuiangalia saa yake. Masaa 3 yanatosha sana. Akatamka bila hata wasiwasi, huku akiwa anatizama mbele sehemu ambayo ilikuwa na miti mingi sana. Alihakikisha kwamba amemfungia vizuri dereva huyo ambaye alikuja naye kwenye hiyo gari ili asije kabisa akapata madhara, kwani aliamini alikuwa anatakiwa kumrudisha salama, hakuwa na hatia yote ile. Kazi kubwa ambayo ilikuwa imemleta ndani ya misitu ilikuwa ni kuliteketeza kundi hatari la M23 pamoja na kuipata document nambari 72, bila kusahau kumalizana na mtu wake Bryce Nobert ambaye alidaiwa kujificha huko. Alitembea taratibu sana kwa dakika kama 15 hivi, mwili ukawa unamsisimuka sana. Ikamlazimu kuweza kujibanza kwenye mti na kuangalia mbele. Aliona fensi ndefu sana pembeni yake kukiwa kuna geti kubwa. Alitazama tena ramani yake, akawa anaona kabisa kwamba alikuwa amefika eneo husika. Alihifadhi ramani hiyo kwenye gwanda lake akiwa na taarifa vyake vya kazi ambayo ilikuwa iko mbele yake. Alitembea taratibu sana akiwa na tahadhari kubwa sana, ila alihisi kama vile kuna watu walikuwa wanatembea juu ya miti. Alisimama na kushika kiuno chake huku akiwa ameyafumba macho yake. Alikuwa anahesabu sehemu ambazo alikuwa anahisi kwamba zilikuwa zina watu. Alidunda chini na kutua mbele, kisha akageuka kwa kasi na kurusha nyota mbili ambazo zilielekea maeneo tofauti tofauti. Nyota hizo zilishuka na watu mpaka chini ambao shingo zao hazikuwa na hali kabisa. Unaona bana. Walishuka wanaume wengine ambao walikuwa salama wakiwa watatu. Hao walikuwa wanatakiwa kuweza kumalizana naye wakiwa wanaonana kabisa hivi ana kwa ana, maana kujificha ficha nako kulishachukua maisha wenzao wawili.
Mwanaume mmoja alitoa bastola lake ili amshambulie mtu wake wa mbele, lakini alihisi mtu huyo kapotea, ila haikuwa kweli. Kevin Jala alikuwa amejivuta na kujibanza kwenye mti ambao ulikuwa uko pembeni yake, hivyo wanaume wakaanza kumtafuta. Mwenza mmoja alienda chini kwa nyota ambayo ilikuwa imemtoboa kifua chake, wakati akiwa wanamwangalia pale chini ndio ilikuwa ni habari yao ya mwisho kabisa, kwani Kevin Jala alitokea nyuma mwanaume mmoja na kumkaba vibaya sana shingo yake. Alikuwa amebaki peke yake, alipiga risasi nyingi sana ambazo zilishia kwenye mwili wa mwenzake. Bastola yake ilikuwa na kiwango cha kuzuia sauti kutoka, hivyo ikafanya eneo hilo kuwa kimya sana. Baada ya kuona risasi zimemuishia, alimkimbilia Kevin Jala ili ajaribu bahati yake. Nadhani maisha yake kuyaonea huruma wakati akiwa anakaribia hapo kwa Kevin Jala kama ametoa bastola yake na kumtandika risasi ya mguu. Mwanaume huyo alikosa balance na kuhitaji kumdondokea mwilini, ila mwanaume alimkwepa na kupitisha upanga sikioni, ambapo ulizama kwenye kichwa cha mtu huyo na kutokezea upande wa pili, ambapo upanga ulikuwa umekita kwenye mti. Kisha mwanaume alikipiga kichwa kwa buti kali sana na kufanya kijigawane, kisha akawa ameutoa upanga huo na kumsogelea yule mwanaume ambaye nyota ilikuwa imemchana vibaya sana kifua chake. Alihakikisha anazichukua kwanza nyota zake zote, kisha akamuuliza, wapo wangapi humo ndani? Aliuliza akiwa yupo serious sana. Wapo 200 na zaidi. Mida kama hii waga wanakuwa wanafanya shughuli gani? Sasa hivi wamelala, kwani waga ni lazima waamke usiku wa manane sana kuweza kufanya mazoezi ya silaha. Wanalala wapi na wapi? Ukishaingia hapo hatua 50 utaanza kuona majumba ambayo japo kama mabweni humo ndani ndipo walimolala. Ni wangapi ambao huwaga hawalali kuweza kuwalinda viongozi wenu? Wapo kama 30 hivi. Sawa, hao wanakuwa wapi na wenyewe? Wengi waga wanakuwa kwa upande wa jengo la viongozi. Liko wapi hilo jengo? Lipo kwa mbele kabisa kule, ukisha kumaliza majengo yote kulia utaona kuna godauni kubwa sana. Humo wanaishi mateka ambao ni wanawake na wanaume, ila kushoto kwake utakutana kuna jengo kubwa sana ambalo ndilo lina hao viongozi. Naingiaje hapa? Huko ni hatari sana. Usianze kunifundisha, jibu nilicho nimekuuliza. Jicho langu linaweza kufungua hilo lango. Sawa, twende. Mwanaume huyo alianza kumburuza mwanajeshi huyo ambaye alikuwa anavuja sana damu kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Kitu ambacho kilimfanya atoe ushirikiano muda wote huo ilikuwa ni kwa sababu wakati akiwa anahojiwa upanga ulikuwa umezamishwa kwenye jeraha lake, hivyo asingekuwa na jeuri ya kuweza kupinga alichokuwa anaulizwa. Kevin Jala alimsogeza mtu huyo na kuweka jicho lake sehemu ambayo ilikuwa na tobo dogo hivi. Lango hilo likaanza kujiskani kisha likafunguka akiwa anaizungusha shingo ya mwanaume huyo na kumtupa. Mbona umefungua mape? Kuna mwanaume ambaye bila shaka alikuwa ni mlinzi wa ndani alikuwa anataka kuuliza kuhusu mwenzake kufungua lango hilo mapema, ila kielele kilimponza na kumfanya kusogea pale mlangoni. Alivutwa na kupigwa kikumbo kikali sana. Wakati anataka kujiweka sawa, shingo yake haikuwa rafiki tena kwake. Aliuliwa vibaya sana. Abu, kuna nini? Mwingine kama ameuliza baada ya kusikia kama vile kuna mchakacho, ila hakuna ambaye angeweza kumpa jibu zaidi ya kuweza kuhatarisha maisha yake tu mwenyewe. Nyota moja ilitoboa shingo yake na kwenda kujikita ukutani baada ya kutokezea upande wa pili wa shingo yake. Kevin Jala alishukuru sana kwa kulala ndani ya vyumba hivyo, kwani ilikuwa inamuokolea sana muda. Alitoa vichupa vidogo vyenye mifuniko baada ya kuichomoa nyota yake hiyo, akawa anafungua kimoja kimoja na kurushia kwenye kila chumba alichokuwa anapita baada ya kuwa walinzi wote ambao walikuwa anakutana nao huko mbele yake. Ilikuwa ni zoezi la muda mfupi sana. Alikimbia na kwenda kujibanza mahali. Dakika za kuhesabu watu walianza kukohoa sana na kutoa sauti za kuomba msaada. Makelele yakawa ni mengi sana ambayo alianza mpaka kuamsha wale ambao walikuwa hapo kwenye ile jengo kuu la viongozi na kuwafanya kusogea eneo lile kwa tahadhari sana. Mwanaume alikuwa ameachia gesi ambayo ilikuwa inapita na maisha ya wanaume wale. Walikuwa wamelala wakati wakiwa wanakuja kushtuka walikuwa wamechelewa, kwani walikuwa wameshavuta gesi hiyo tayari kwenye vyumba vilivyokuwa na sehemu ndogo ndogo sana za kupitishia hewa ambayo isingetosha kabisa kutokana na wingi ambao walikuwa nao. Kuna ambao walibahatika kuweza kufungua milango na kutoka nje, ile tayari walikuwa wameshaivuta hewa hiyo, hivyo wakawa wanadondoka tu kama kuku wenye videli. Tumevamiwa, kapige alamu kila mtu ajue na hakikishe viongozi wapo salama, halafu tawanyikeni kuweza kumtafuta mtu huyo haraka sana na muhitaji akiwa yuko hai ili aje atueleze kwamba yeye ni nani.
Alitamka mwanaume mmoja ambaye bila shaka alikuwa na mamlaka makubwa sana. Sijui kama mtaalamu wetu kutoka kwa wanaume ambao aliambiwa kwamba kama akiwaua wale wa kwenye yale mabweni anaweza kukutana na wengine wazito kama 30 hivi ili awafikie viongozi wa eneo hilo. Kitu pekee ambacho Kevin Jayala alikuwa anaombea hapo ilikuwa ni kwamba namba za watu hao iwe ni 30 kama mwanaume yule alivyokuwa amemwambia, kwani kama ingelikuwa tofauti basi mahesabu yake yangemletea madhara sana. Idadi haikuwa kubwa sana ya kuweza kumtisha, kwani ukizingatia watu wenyewe hao walitawanyika kuweza kumtafuta, hivyo angekutana na kila mtu kimpango wake. Sehemu aliyokuwa amejibanza alikuwa anahisi kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anapita mbele yake, karusha nyota yake chini. Wakati mwanaume akiwa anainama kuweza kuishangaa kitu hicho, alipigwa mtama wa ghafla sana. Akiwa anataka kushika chini, alipigwa vibaya sana kwenye kichwa chake, akajibamiza kichwani na kujigongesha ukutani mpaka kichwa chake kikapasuka. Mwanaume alikuwa makini sana na idadi ya watu hao ambao alikuwa anawaua ili aende sawa. Ndani ya dakika 20 akamalizana na roho za watu 20 na sasa watu 10 walikuwa ndani ya mahesabu yake. Alidunda na kugusa kwenye kuta za jengo ambalo aliambiwa kwamba kulikuwa na viongozi, kwani alijua hapo ndipo palikuwa na ulinzi mkali zaidi, hivyo alitulia ili kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea. Akiwa juu la paa la nyumba hiyo, aliwaona wanaume 6 wakiwa wametoka hapo na kugawana pande za kuweza kusimama. Walikuwa wanahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anafanikiwa kuweza kuingia ndani ya sehemu ambayo walikuwepo viongozi. Kisha mwanaume mmoja akawa anatumwa kuweza kuangalia hali ya usalama. Mjongeo wa buti lake tu ulidhihirisha kwamba ule uwezo ambao alikuwa nao mwanaume huyo. Mwanaume alipita kama kivuli na kurukia upande wa pili ambako alikutana mwanaume yule baada ya kukata kona moja, na kweli ikawa hivyo, walikutana mbele. Mwanaume huyo alitabasamu sana baada ya kumwona mtu huyo, kwani mwili wake haukuwa mkubwa sana kama wake. Ndio hapa ambapo amefanikiwa kuweza kuwaua watu wetu wote huko. Hakujibiwa, bali Kevin Jayala akamsogelea kwa kasi sana, ila alipishana na buti ambalo liligonga kwenye ukuta mpaka ukuta huo ukatikisika. Akajua kazi anayo. Alijiweka sawa, lakini alishakutanishwa na viganja vizito sana ambavyo vilimfanya yumbe yumbe mpaka nyuma kidogo hivi. Mwanaume huyo alikuwa anakuja kwa kasi sana. Kevin Jayala alijiona kwenye hatari, hivyo alitoa nyota yake na kuirusha kwa nguvu sana ambayo ilimkita mwanaume huyo kwenye mfupa wa goti. Akadondoka vibaya sana. Akawahi na kumzamisha upanga wake shingoni kwa mtu huyo na kuyapoteza maisha yake. Kevin Jayala alijitokeza mbele ya wale ambao walikuwa ni watano wakilinda geti kubwa la ndani. Wanaume walimshangaa sana mwanaume huyo ambaye sasa alikuwa ameamua kukitoa kitambaa chake usoni akawa amebaki wazi. Wewe ni nani haswa? Mwanaume yule kiongozi akauliza kwa nguvu sana, akionekana kuwa mwingi wa hasira. Hatima ya maisha yako. Hilo ndilo jibu alikuwa amepewa. Hakikisheni mnamvunja mguu wake mmoja, ila bosi anamuhitaji akiwa hai. Aliongea huku akiwa anawapa ishara vijana wake wanne. Walimsogelea kwa pamoja na kumtisha akarudi nyuma kidogo, ila alichokutana nacho kilikuwa kinatisha sana. Alipigwa vibaya sana na wanaume hao na kwenda kujigongesha kwenye ukuta. Alinyanyuka, lakini alikuwa kachelewa. Alichukuliwa mtama huo mzito. Wakati anataka kutanguliza mkono wake chini, aliona kuna buti ambalo huenda lingeweza kumweka kwenye hali mbaya hatari sana linakuja, hivyo mkono wake ukazuia pigo hilo ambapo lilimpeleka mbali sana. Mwanaume alikuwa anavuja damu sana. Alijinyanyua na kujivuta sana, huku mwanaume mmoja akimrushia upanga wake kwa dharau sana, kwani walijua hana cha kuweza kuwafanya. Aliuchukua upanga wake na kuhema kwa nguvu sana, kisha akayafungua macho yake akiwa anavuja damu na kifua chake kilikuwa kinamuuma sana. Mwanaume mmoja alikuwa ameruka teke na kulenga mguu wake, lengo lilikuwa ni kuuvunja kabisa ili kumaliza kazi kisha wampeleke kwa bosi wao. Kevin Jayala alipigwa ngumi 15 kwa sekunde 5 pekee kwenye shingo yake, kisha upanga ukachomoka kwenye jicho na kutolewa, mwanaume akiwa bado ameyafumba macho yake tu. Wale watatu walibaki wanamshangaa sana, kwani hakuwa akiona sasa alikuwa anapiganaje. Hakuwapa nafasi ya kuweza kumsoma zaidi. Alikuwa anakimbilia walipo akiwa anauachia upanga wake ambao walifanikiwa kuweza kukwepa, ila kwa bahati mbaya nyota zilikuwa zinafuatia, ambapo mmoja ilimkita kwenye moyo wake na kuchimba mpaka mgongoni. Ikabakia kidogo tu kumalizikia upande wa pili, ila mmoja nyota ilikita kwenye kiuno chake. Kevin Jayala akayafumbua macho yake akiwa karibu na yule mwanaume ambaye nyota ilikuwa imechimba kwenye moyo wake. Alichomoa nyota kwa upande wa mgongoni na kumsogelea ambaye alikuwa amevunjwa kiuno. Alizamisha vidole vyake masikioni wakati mwanaume huyo akiwa anapiga kelele za maumivu makali sana. Mwanaume alizamisha vidole vyake shingoni na kumaliza kabisa maisha yake. Mmoja aliyebakia hofu yake kwa aliyokuwa ameona kwa wenzake ilimfanya aokote upanga wa Kevin Jayala ambao alikuwa amefanikiwa kuweza kukwepa ili kuweza kujilinda. Alisogea na upanga huo na kurusha kwa nguvu sana, ukamkosa Kevin Jayala usoni. Alimgusa mwanaume huyo kwenye kwapa lake kwa nguvu na ngumi kali sana ambayo iliachia maumivu makali sana, wakati huo akidakwa na Kevin Jayala ambaye alipita na mikono yote ya mwanaume huyo kisha akawa amejigeuza na kuruka double kick ambayo ilimpata mwanaume huyo ambaye alirushwa mbali mpaka ukutani, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya sana, wakati anatua alikuwa sambamba na upanga ambao alikuwa ameurusha kwa nguvu sana na kulitoboa tumbo lake. Yule kamanda alibaki na shangaa, kwani alimdharau mtu huyo, ila mambo aliyokuwa anawafanyia hapo yalikuwa yanatisha sana. Wakati Kevin Jayala anauchomoa upanga, kamanda huyo alihitaji kuweza kumvizia, kwani aliona kabisa huo mziki hauwezi. Hivyo alikimbia kwa kunyata, ila wakati ule Kevin Jayala anamaliza kuchomoa upanga wake alihisi hatua za mtu, hivyo aliinama kwa kuchana msamba mkali sana, ambapo kamanda huyo buti lake lilipitiliza na kutua kwa mwenzake ambaye alikuwa ameuliwa huku akiwa ameegamia ukutani. Aligeuka haraka sana ili asije kabisa kukutanishwa na upanga huu ambao ulikuwa uko mbele yake, na kweli alifanikisha hilo, kwani upanga aliukwepa, ila wakati huo Kevin Jayala alikuwa amejivuta nyuma kupata balance nzuri, akiwa anaachia nyota mbili ambazo alizichomoa kwenye kiuno chake. Nyota ya kwanza yule kamanda alifanikiwa kuikwepa kwa kuinama, ila wakati anainama alikutana na ya pili ambayo ilikichana vibaya sana kichwa chake. Mwanaume alizichomoa nyota zake hizo akiwa anaelekea ndani kumalizana na hao wanne ambao walibaki, kisha akutane na viongozi, huku akiwa yuko makini sana kwenda na muda, kwani mwanaume wa kule nje hakutakiwa kabisa kuamka kabla hajarudi, kwani huenda angekimbia. Wakati anaingia ndani hapo alikuwa na hasira sana, na hasira yake yote ilikuwa ni juu ya Bryce Norbert daktari. Hakuwa na muda na hao watu wengine zaidi ya mwanaume huyo pekee. Hivyo baada ya kuingia ndani humo ambamo lilikuwa jumba lenye vyumba vingi sana, hakutaka hata kupoteza muda. Alijua wanaume wao hawana cha kuweza kumfanya, kwa maana walipewa amri kwamba wanatakiwa kumpeleka akiwa mzima wa afya, hivyo wasingemuua. Wakati anamkimbia pale alipo, alichomoa bastola yake na kuaminia risasi za vichwa wale watatu wa mwanzo. Ilikuwa ni ghafla sana, ila wakati yule wa nne akiwa anahitaji kutoa bastola yake, kwani alihisi wangepigana kwa mkono, alipigwa risasi ya bega na mguuni. Akiwa pale chini, mwanaume alimfuata kana lugha ya Kiingereza ambayo aliamini kabisa kwamba angeweza kuelewana. Nurudin Fatik yuko wapi? Swali lake moja lilimfanya mwanaume huyo amwangalie usoni kwa huruma sana. Aliukata mkono mmoja wa mwanaume huyo, akalazimika kusema ukweli na kutaja namba ya ofisi ambayo bosi huyo alikuwepo, ambaye alikuwa na bastola kwenye mkono wake. Kevin Jayala wakati anaingia kwenye lango la sehemu hiyo ambayo alikuwa ameelekezwa, alipokelewa na risasi moja ya kifua, lakini hata hivyo alikuwa ameirusha nyota yake moja ambayo ilitua kwenye bega la Nurdin Fatik na kulibomoa vibaya sana. Bryce Norbert yuko wapi? Unanijua mimi nani mpu? Yupo chumba nambari 10,000. Yuko chumba nambari 10,000. Unanyosha na korido hiyo uta. Hakupewa nafasi ya kuweza kubonga sana, alipasuliwa kichwa chake kwa risasi. Jeuri yake ya kutaka kutukana ilifanya apigwe risasi nyingi sana kwenye bega lake na mpaka anaongea ukweli, ila hakuwa na msaada wote ule wa kuweza kuokoa maisha yake, kwani licha hayo yote bado aliuliwa vile vile. Mwanaume alinyoosha kwenye korido ndefu ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba jengo hilo lilikuwa liko la zamani sana, ila haikumpa shaka sana. Kifuani alikuwa na risasi moja, ila hakutakiwa kabisa kuijali sana kwa wakati huo. Kazi ndicho kilikuwa kitu cha muhimu sana kuweza kukimaliza. Kwa mbali, wakati akiwa anakaribia kufika ndani ya eneo hilo, alikutana uwazi mpana na mrefu ambapo mbele yake palikuwa pana lango kubwa ambalo lilikuwa liko wazi, liliandikwa namba 10,000 Secret Chamber.
Na lango hilo alifanikiwa kumwona Dr. Bryce Robert mwenyewe akiwa ameketi kwenye kiti na mkononi alikuwa ameshika nyaraka ambayo iliandikwa document nambari 72. Huku kwa chini yake paliandikwa A Book of Secrets M23. Hicho ni kitu ambacho alikuwa anatakiwa kukitia kwenye mkono wake, lakini pia alikuwa ana usongo sana na mwanamume ambaye ndio alikuwa mara yake ya kwanza kabisa kuweza kumuona. Alijiuliza ni kipi ambacho kilikuwa kinampa sana kiburi Bryce Robert. Ndipo alipogundua kwamba pembeni ya lile lango palikuwa pana mtu ambaye alikuwa amekaa huku pembeni yake kukiwa kuna panga mbili ndogo ndogo hivi ila bapa. Alimwangalia kwa makini sana. Kichwani alikuwa na nywele nyingi sana ambazo zilionekanika kwamba muda mrefu zilikuwa hazijaona maji, lakini pia nguo za kwenye mwili wake zilikuwa zimechakaa mno. Jibu alilopata ni kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa ni kichaa ambaye alikuwa analinda document nambari 72. Alisemekana kuwa hatari sana, lakini pia alidaiwa kuwa na akili isivyo kwa kawaida. Maana yake kama angemaliza huyo document hiyo ingelikuwa iko mkononi mwake. Kichaa yule alisimama na kuzuia mlangoni, kisha akaanza kumsogelea Kevin huku kwenye mikono yake akiwa na panga zake hizo mbili. Nywele zake zilikuwa zimeziba sura yake. Wasakana waonana, sijui atamalizana kiume au damu lazima imwagike kwanza, sijui ikoje. Angel of Death, kill him. Bryce Robert, sauti yake ilikuwa inasikika kutoka ndani tena kwa nguvu sana. Huyo ndiye mtu ambaye alikuwa akimpa kiburi sana na kujihisi kwamba yupo salama muda wote. Mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Malaika wa Kifo hakufanya ajizi, ilikuwa ni lazima amfurahishe bosi wake. Alikimbia kwa nguvu akiwa ameinama wakati akiwa anakaribia kumfikia Kevin Jayala. Alijirudisha chini kwa bega lake ambapo alinyanyuka kwa kasi ya ajabu sana ambapo alimkosa Kevin Jayala usoni, akawa amepokea mateke kadhaa ambayo yalimfanya arudi nyuma hatua kama 10 hivi. Alimsogelea tena mwanaume huyo, lakini wakati huo akiwa ameushika mkono wake wa kawaida tu. Alitishia huku akiwa anarusha ngumi yake kwa nguvu sana ambayo mwanaume yule aliikwepa, kisha akauzamisha panga lake moja kwenye mbavu ya Kevin Jayala. Alimpiga buti la shingo na kumfanya Kevin Jayala kurudi nyuma huko akiwa ameegamia ukuta. Hali hiyo ilifanya Bryce Robert aangue kicheko kikali sana, lakini alikatisha kicheko hicho baada ya kusikia kicheko kikubwa zaidi kutoka kwa Kevin Jayala. Umefanya kosa kubwa sana kunitoa damu yangu ya thamani ambayo mamangu waga hataki kabisa itoke kirahisi sana namna hii. Nitakufanya jambo baya sana kwenye maisha yako. Aliongea kwa hasira sana akiwa anaukaza mkono wake ambao ulikuwa na upanga. Yule mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Malaika wa Kifo aliona kama mtu huyo anazitafuta sababu za kuweza kujiokoa tu kwenye hiyo hali, hivyo alinyanyuka kwa kasi sana na kumfuata Kevin Jayala, ila kitu alichofanywa kilitisha mno. Panga zake zilitua ukutani baada ya Kevin Jayala kujivuta kwa kasi ya ajabu sana na kusimama pembeni kidogo. Mwanaume huyo alizitoa panga zake na kuhitaji kuzigeuza upande ambao alikuwa Kevin Jayala, ila alitema meno 7 kwa wakati mmoja. Ngumi ambayo alikuwa ameipokea kwenye shavu lake ilikuwa inatisha sana. Aliyumba yumba na kukaa sawa huku akiwa anagundua kwamba alishakuwa kibogoyo. Alisikitika kwa uchungu sana, hivyo akataka kushambulia kwa hasira. Alipokelewa na buti la goti, akapiga magoti chini. Mdomo wake ulichanwa chanwa, kisha mwanaume akaziokota zile panga za yule yule mtu na kumtamkia, umefanya kosa kubwa sana kunitoa damu na panga lako hili. Alitamka huku akiwa anazizungusha panga hizo shingoni mwa mtu huyo mithili ya mtu ambaye alikuwa anakatakata kitu kwa mkasi. Hali hiyo ilimtisha sana Bryce Robert, akasahau hata bastola yake mezani na kukimbilia mlangoni ili afunge lango hilo ili mtu huyo asije akafanikiwa kuingia, kwa maana lilikuwa ni lango la mitambo ya kisasa. Aina ya mauaji ambayo aliiona kijana wake akiwa anafanyiwa alimfanya roho yake ipige kabisa kwa nguvu isiyo kwa kawaida. Ila kwa bahati iliyokuwa mbaya sana, wakati akiwa anashika kuta za lango lile ili alikutanishe na ukuta kisha alifunge, nyota moja ilikuwa inakuja kwa kasi sana ambayo ilimfanya apige sana makelele, kwani mkono wake mmoja ulikuwa umemenyeka vibaya sana mpaka ukawa unadondoka chini baada ya kukatika, akiwa anaushuhudia kabisa. Mwanaume yule alisogea taratibu kabisa wakati daktari huyo akiwa analia kama mtoto mle ndani. Kevin Jayala alimpita na kusogea mpaka mezani ambapo aliona document nambari 72. Mwanaume akatabasamu, hawezi kuamini, yani hiyo document Iliwasababishia matatizo mazito sana mpaka wanaipata. Alikaa pale chini ambapo alikuwepo Bryce Norbert baada ya kuweza kuichukua silaha ambayo daktari huyo alikuwa ameisahau mezani. Leo ndio mwisho wa kila kitu dokta. Wewe ni nani? Tina unamfahamu? Unamsemea yule mala? Kauli yake hata kuimalizia alipigwa risasi nyingi sana mguuni. Mpuzi wewe. Kwa makini sana unapokuwa unamtaja dadangu. What? Umeshtuka kujua ana ndugu sio? Yule binti atakuwa amekufa sasa hivi. Bwana mdogo, haujui ni sehemu gani ambayo wewe umeingia hivyo hivi ninavyokuwa naongea, kama serikali ikijua itakutafuta kila mahali dunia hii, watakufanya kitu kibaya sana. Kivejala hakujibu jeuli ya mtu huyo. Baada ya kuona pembeni palikuwa na televisheni, alisogea na kuiwasha kisha akarudi pale pale alipokuwa amekaa Bryce Norbert. Angalia kule. Alimwambia kwa anampiga kibao kikali sana ambacho kilimfanya mpaka daktari huyo ahisi kama vile alikuwa na mafua. Alichokuwa anakiona kuamini kabisa macho yake. Wananchi walikuwa wamevamia ikulu na kumua rais. Kwa wakati huo vurugu zilikuwa zikiendelea, nchi ikiwa iko chini ya jeshi, hivyo wananchi walikuwa wanatulizwa tu. Hey, what happened? Dr. Bryce Norbert aliuliza huku akiwa anayatoa macho kama mtoto mdogo. They know everything, doctor. Mwanaume alijibu akimaanisha kwamba walikuwa wanajua kila kitu kupitia zile video ambazo Mr. Duck alikuwa ametumiwa na au waweza kumuita Elizabeth Boniface. You devil, alitamka akiwa na hasira sana, maana kitu kilichokuwa kimeharibu maisha yake yote. Alishuhudia video kwenye televisheni hiyo, wananchi wakiwa wanamsaka kwa nguvu sana, huku wakiwa wanabomoa bomoa baadhi ya makampuni ambayo yalidaiwa kuwa yake. Pia watu walikuwa wanamlaumu sana kuichafua hospitali bora sana ya King Faisal, hospitali bora na yenye kutoa huduma bora ambayo pia ilikuwa inategemewa na ulimwengu kwa sababu ya tamaa zake. Watu walikuwa wanashukuru sana uongozi wa hospitali kwa kuwapa ushirikiano kumuumbua Fezuli huyo baada ya kupata habari kwamba alikuwa anatumia jina la hospitali hiyo kuweza kufanyia ushenzi wake. Lakini hospitali baada ya kupata taarifa hizo ililaani vikali jambo hilo na kuhitaji mtu huyo atafute popote pale alipo akaadhibiwe na sheria, na gharama za kutafutwa kwake hospitali hiyo ingeweza kugharamia. Watu wengi walipongeza sana hospitali hiyo kwa kukemea maovu yanayokuwa yanafichwa nchini mwao, maana zingelikuwa ni hospitali zingine zingeuficha huo uozo. Hivyo watu wakawa wanaimba kama ndio hospitali nambari moja zaidi nchini humo, na kila mtu alitakiwa kwenda kutibiwa huko. Kosa kubwa sana ambalo wewe ulilifanya ni kujiamini sana kupitiliza, ukahisi kwamba dunia umeishika kwenye mkono wako. Kwa sasa hivi ulimwengu unajua kila kitu, na huko nje unatafutwa kuliko pesa. Nadhani unataka kujua kwamba dadangu aliponaje kama nikikwambia kwamba kwa sasa hivi yuko nyumbani, sio? Dadangu sio mwanamke dhaifu kama unavyofikiria wewe. Ni mwanamke jasiri sana. Baada ya kutoroka ndani ya eneo lile, alijua kwamba kila sehemu mtakuwa mnamtafuta, hususan katika uwanja wa ndege. Ndio maana akaamua kupitia ndani ya mbuga ya Kagera. Kwa bahati mbaya sana, wakati akiwa yuko ndani ya mbuga ile, ili kujiokoa, alidondokea kwa wale watu ambao walikuwa wanahusika na kuulinda ule msitu. Wanaume wao walimpa mateso makali zaidi ya uliokuwa unampa wewe hapo. Ila kati yao kulikuwa kuna Mtanzania mmoja ambaye hakuwa akipendezwa na yale maisha ya kuona Mtanzania mwenzake akiwa anafanyiwa ule ukatili, na yeye anashuhudia, hivyo akaamua kumsaidia. Wakati anamsaidia dada yangu, alikuwa ameathirika sana kwa kubakwa, ukatili ambao alikuwa anafanyiwa, lakini pia kwa madawa ambayo alikuwa akichomwa kila siku. Hali hiyo ikamfanya akaanza kuchanganyikiwa. Ila hata hivyo, yule Mtanzania mwenzake alikuwa amedhamiria kabisa kumsaidia. Ndipo siku moja alipowaua kwa risasi wenzake na kukimbia na Tina, ambapo kwa ile kambi alipona mwanaume mmoja tu ambaye alitoa taarifa kuhusu mwenzao mmoja kuweza kuwasaliti wao. Dawu anasema mwanaume yule alimchukua na kumpandisha kwenye gari huko safari alikokuwa anaelekea akiwa haijui, ila waliishia tu kwenye ziwa moja hivi ambalo linaitwa Ihema, ziwa ambalo linatenganisha mbuga hiyo na ardhi ya Kagera. Baada ya kufika, kwa sababu mwanaume yule alikuwa anafahamika, alimkuta mwanaume mmoja ambaye alikuwa anashughulisha na utoaji wa huduma za usafiri. Dadangu alisema kwamba hakuwa na kumbukumbu nzuri, ila alimuona mwanaume yule akitoa pesa nyingi sana, akimtaka mwanaume huyo ampandishe binti huyo na kumsaidia kufika ndani ya Kagera, ambako alitakiwa kuweza kumtafutia hata gari ya mizigo tu ya Dar es Salaam ili ampakize mwanamke huyo, maana kwa Tina alitaja Dar es Salaam kama ndio nyumbani, kisha akalipua boti zingine zilizokuwa zimebaki ili watu hao wasimfuatilie tena.
Tena anadai kwamba hakumbuki vizuri, ila aliona kama kijana yule anapigwa risasi nyingi sana huku wao wakiwa wamefika mbali. Anadai baada ya muda mrefu alihisi kama vile anapandishwa kwenye gari na hakuelewa kilichokuwa kimeendelea mpaka alipokuja kuzinduka na kujikuta karibu yangu. Hivyo nikajua kwamba huenda watu walikuwa wamelipwa na mwanaume yule kuweza kumleta huku, ila kutokana na hali yake waliogopa kufika naye mpaka mjini, wakamtupa tu kibao kwamba ndiko tulimpata. Hivyo dadangu ni mzima kabisa. Ulichokifanya kwa dadangu ni kawaida, kwa sababu alikuwa yupo kwenye kazi ambayo amefanikisha kwa 100%, ila wewe ndo ambaye unaishia kwenye sehemu mbaya kabisa leo hii. Ila jambo ambalo siwezi kabisa kukusamehe ni baada ya kuona mama anatoa machozi baada ya dada kumsimulia kwamba alikuwa amebakwa. Ile iliniumiza sana kwa sababu nampenda sana yule mwanamke. Ukimtoa machozi ni lazima ufe. Mama yangu baada ya kuweza kusimuliwa namna dadangu alivyokuwa amebakwa, japo hakujua kama yupo kwenye ile kazi za kijasusi, alihitaji tuje huku kuwashtaki, ila mimi nikagoma kabisa kufanya jambo hilo. Sigoma kwa sababu nilikuwa nimefurahia, hapana, bali nilikuwa nataka mama akubali yaishe ili nije mwenyewe. Sikutaka kabisa mamangu aje kuona upande wangu hapa ambao nakuwa sina roho ya binadamu, ila kwa upumbavu wako mamangu mimi aliniona na kuanza kuniogopa mpaka akazimia kabisa. Kwa hiyo unahisi kwamba nitakuacha hai kwa hilo? Hapana, wewe unatakiwa kufa tu. Na wewe mwenzako yanaenda kumkuta magumu sana huko Tanzania, maana ushahidi wote ninao. Mwanaume aliongea akiwa anakifungua kichupa chenye gesi na kutoka ndani na hiyo document nambari 72 ambayo ilikuwa na ushahidi wote. Ile gesi ilimfanya Bryson Robert aanze kuhema kwa nguvu sana, lakini baada ya kutoka hatua kadhaa, Kevin Jayala akiwa yuko nje ya chumba hicho bila kugeuka, alirusha upanga wake kwa nguvu sana ambao ulienda kukita kwenye moyo wa Dr. Bryson Robert. Mwanaume alimaliza kazi yake huko Rwanda huku akitumia nyota moja tu kuweza kuitoa risasi ambayo ilikuwa kwenye kifua chake kwa maumivu makali sana. Alitoka na kwenda kuwasaidia mateka wote ambao walifungwa mle ndani, ambapo wengine walikuwa ni wanajeshi ambao walikuwa wamefanya makosa, huku wengine walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wakitumikishwa kingono. Wanajeshi hao ndio ambao walifanya kazi ya kuweza kuwasaidia wanawake hao, huku mwanaume akitupa silaha zake zote hilo eneo. Hakutaka tena kufanya mambo ya kutisha kama hayo tena kwenye maisha yake. Alitoka na kwenda kwenye gari akabadilisha nguo zake, kisha akawa ameenda kwenye majani mengi sana akiwa amelishika lile vazi lake. Aliangalia sana na kulitupia ndani ya majani, kisha akawa amerudi kwenye gari na kukaa. Dakika tatu mbele dereva ambaye alikuwa amemleta huko aliamka na kushtuka. Wakati huo Kevin Jayala alikuwa amekaa vile vile kama mwanzo akiwa anaangalia mazingira. Alimtaka mtu huyo aliondoe gari, kwani kilichokuwa kimemleta huko alikuwa ameshakimaliza bila dereva huyo kujua nini kilikuwa kinaendelea. Umeona bana. Tanzania. Mheshimiwa Rais Theobald Mnyika alikuwa ndani ya ofisi yake kwenye jumba lake kubwa hilo ambalo lilikuwa liko Mbezi Beach. Tangu siku ya jana yake alikuwa akipiga simu nchini Rwanda kwa vijana wake, hasa baada ya kuona mambo yameenda hovyo sana, lakini simu hizo hazikuwa zikipokelewa kabisa. Alichukia sana. Alihisi kwamba vijana wake huenda walikuwa wakimdharau simu zake, hivyo aliapa kwamba angewafanyia kitu kibaya sana pale ambapo angeweza kumaliza jambo hilo la Kevin Jayala kwanza, ambalo lilionekanika kuwa liko mbele yake. Pembeni yake alikuwepo kijana wake mtiifu Lestusi Mzopari. Akiwa anawaza mambo hayo ambapo yalikuwa yametokea tangu siku ya jana, ndipo alikopokea taarifa ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wake baada ya kuona kila kitu kilikuwa kimeharibiwa Rwanda. Rais Stofila Msanzu alipinduliwa madarakani, huku kambi ambayo inadaiwa kwamba ni ya M23 ikivamiwa na mtu asiyejulikana ambayo ilifichwa ndani ya hifadhi ya Nyungwe, na mtu huyo akafanikiwa kuweza kuwaokoa watu wote na kuwaua magaidi wote. Wananchi wa Rwanda walikuwa wanatamani sana mtu ajitokeze hadharani ili wampe asante yake, apewe maua yake mapema sana. Son of alitukana akiwa anapigiza mkono wake kwenye meza kwa nguvu sana, licha ya kuto kutajwa kwenye jambo lile, ila kila kilichokuwa kimeharibiwa kuanzia zile mali na fedha zilikuwa ni za kwake yeye, hivyo aliingizwa hasara moja ndefu sana. Msaidizi wake alikuwa anamjua sana bosi wake anapokuwa yupo kwenye hiyo hali, hakuthubutu hata kumuongelesha. Hii habari inaonekana kwamba tumechelewa kuipata. Imetokea masaa mangapi yaliyopita? 4 mkuu. Ina maana sasa hivi ni saa 10 usiku, hivyo imetokea saa 6 usiku.
Ndio mkuu, japo ilianza mapema kabla ya hapo, maana kuna baadhi ya vyombo vya habari nchini Rwanda vimeripoti habari hiyo mapema, japo vingi vimeripoti masaa 4 yaliyopita. Kutoka Rwanda mpaka Tanzania ni muda gani kwa ndege? Masaa 2 tu kiongozi. Shit. Kwa hiyo huyu mpuzi lazima tayari amesharudi nchini. Aliongea akiwa na jazba sana. Alihitaji watu wake waweze kuletwa pale ndani. Alikuwa anahitaji kuwaua, kwani aliona kama kijana wao alikuwa amemuingiza kwenye hasara hivyo moja kubwa sana, na ilibakia kidogo tu naye pia atajwe kwenye ile tatizo ambapo hata hajui kama angewajibu nini wa Tanzania. Familia ya Kevin Jayala ikawa imeletwa mbele yake huku akiwa na bastola mkononi. Alimkwida mkurugenzi Guramu Leopard shingoni ambaye alikuwa amefungwa na kamba mikononi mwake. Kwa hiyo kijana anajiona ni hodari sana, sio? Unajua kaniingiza hasara kiasi gani? Kaniulia watu wangu wote, kisha amefanya wananchi wa Rwanda wampindue rais wao. Unahisi kwamba naweza kuacha hai kwa hilo? Yaani lazima naye apitie maumivu makali sana kama ambayo napitia mimi, kupoteza mali zangu na sehemu ambayo nina imani kabisa kwamba ataumia sana ni kuwaua wale wapendao. Alitamka kwa hasira sana. Nilikuonya mapema sana ila hukutaka kabisa kunielewa. Sasa kinachofuatia ni zamu yako wewe hapo. Maana yake ni kwamba anarudi na ushahidi wote kuhusu utumbo na ukatili ambao ulikuwa unaufanya, huku ukijifanya kiongozi hodari sana mbele za watu wasiokufaa. Mr. Gulu hakumalizia kauli yake kwani alipigwa risasi ya paja na kugumia kwa maumivu makali sana. Mpuzi wewe. Na kufuga mwenyewe leo unataka kuanza kunipandisha kibezi na kuanza kunitishia mimi? Leo naua familia nzima na huyo mjinga nampoteza, na hakuna mtu ambaye atakuja kujua lolote ile kuhusu mimi. Hivyo siri zangu zitaendelea kuishi tu, nitaiba mali nyingi sana za wananchi na nitajenga upya. Aliongea kwa majivuno huku akiwa anamsogelea mamake na Kevin Jayala, ambapo alimwekea bastola kichwani na kutaka kuachia risasi, ila alisikia sauti. Ukimgusa huyo mama na kuua. Ilikuwa ni sauti ya Imrani ambaye ndiye alikuwa ni mlinzi mkuu wa familia hiyo. Mheshimiwa Rais alisimamisha zoezi lake na kumsogelea huyo mwanaume. Ni nani wewe ambaye unaonekanika kuwa na uchungu sana na hii familia? Na kuuliza wewe ni nani ambaye unaweza kuja na kumtishia kifo rais wa nchi? Aliongea kwa nguvu na hasira sana huku akiwa anampiga Imrani risasi nyingi sana za kichwani, wote wakabaki wanatemeka isipokuwa mkurugenzi. Kichwa cha mwanaume yule kiliharibiwa vibaya sana na damu tu ikawa imetapakaa pale chini. Mama Kevin Jayala alikuwa analia kwa uchungu sana, kwani mwanaume huyo alitoa familia hiyo mbali sana. Licha ya kulipwa pesa nyingi, ila aligeuka kuwa ni kama ndugu. Rais alichomoa bastola nyingine kiunoni mwake. Leo nataka nionyeshe huo upande wangu ambao mmekuwa mkisimuliwa tu ili mnijue vyema. Aliongea akiwa anamsogelea mama huyo tena ili ampige risasi. Tena hakuwa na cha kufanya zaidi tu ya kutoa machozi huku akiwa amebanwa na mbavu wawili. Sarafina tu pekee ndiye ambaye alikuwa hakufunga kabisa, ila ndiye ambaye alikuwa anatetemeka zaidi, maana kwenye maisha yake hakuwahi kabisa hata kuyazoea mambo ya kutisha kama hayo. Akawa amejikunyata huku akiwa ameinama chini analia. Akiwa anataka kuachia risasi hiyo, kuna mlinzi alikuja akiwa anakimbia kwa kasi sana. Mkuu, kuna wageni wawili wamefika, mwanaume na mwanamke. Unawafahamu? Hapana, ila wamesema kwamba ni watu ambao wanatafuta sana. Walete mkiwa na walinzi wengi sana, hakikisha kwamba hawana silaha yoyote ile. Sawa mkuu. Mwanaume alijibu akiwa anakimbilia nje kuwaleta watu hao. Kila mtu alibaki amechoka. Mtu ambaye alikuwa anaingia hapo alikuwa ni Kevin Jayala akiwa ameongozana na Mr. Dark, hawaweza kumuita Eliza Boniface. Mwanaume alikuwa ndani ya suti ya bei ghali mno. Hivyo hivyo hata mwanamke huyo Eliza alikuwa ndani ya suti kale, mkononi mwake akiwa na laptop yake, tena akitembea kwa mikogo kabisa. Sarafina licha ya yote aliyokuwa anayajua kwa mwanaume huyo hakuyajali, alimkimbilia na kumbusu kwa hisia kali sana. Alijihisi amani sana mbele ya mwanaume huyo. Kevin Jayala alimketisha chini mwanamke huyo na kwenda kupiga magoti mbele ya mamake mzazi kama alivyokuwa anahisi yeye. Naomba nisamehe sana mama. Nisamehe sana kwa kumuona mwanao kwenye hali kama ile. Na stahili adhabu yote ile kutoka kwako. Aliongea akiwa ana uchungu sana. Alikuwa akimpenda sana mama yake huyo na dada yake. Alikuwa ndiye kila kitu kwake, na wakati huo alikuwa anamfungua mama huyo kamba ambazo zilikuwa zipo kwenye mikono yake, kisha akalaza kichwa chake chini ya miguu ya mama huyo kama kumwomba msamaha. Licha ya kwamba hakuwa mwanae wa kumzaa, ila alikuwa akimpenda mno mtoto huyo. Huyo kwake alikuwa ni kila kitu.
Alimuinua na kumkumbatia. Kevin Jayala aligeuka na kumkonyeza dada yake na kwenda kumfungua, kisha akamfungua na bosi wake ambaye alisikitikia sana kwa hali ambayo alikuwa nayo. Mheshimiwa Rais alikuwa anawaangalia tu watu wao kwa hasira sana. Aliacha wamalize kujishaua hapo kisha angadili nao vizuri. We mpumbavu. Rais alikuwa anataka kuongea ila alizuiwa na mwanaume huyo. Mamangu hapendi sana kabisa kelele. Nimekuja hapa kistaarabu kabisa baada ya kugundua kwamba wewe ni baba mzazi wa Sarafina, hivyo nikaamua kuja na kuiacha maisha yako ili wananchi ndo waamue kama watakuacha hai au watakuua. Kauli ya mwanamume ilipata tabasamu, akajua hapa nina jembe. Ila iliyofuatia baada ya hapo haikuwa nzuri kwa wote, kwani walibaki wakiwa wanaangaliana wasiamini kile ambacho kinaendelea. Sara, naomba unisamehe sana, ila huyu ndiye babako mzazi na ndiye mtu ambaye amehusika kwenye kila udhalimu wa nchi. Najua huenda hautanisamehe, ila ukiamua hivyo ni sawa. Jambo ambalo linaenda kutokea, hata mamako pia atahusika, maana bila kukusudia alihusika kutekeleza shambulio lile ambalo anaweza kufungwa mpaka miaka 5 jela, ila huyu hata nafasi ya kufunga hiyo miaka 100 hana kabisa. Huenda kifo ndio ilikuwa adhabu yake bora zaidi. Mwanaume aliongea bila hata kupepesa macho. We mpuzi, unajua unaongea na rais hapa? Nimewacha mfanye maigizo yenu kwa sababu leo ndio mwisho wa maisha yenu wote ambao mpo humu ndani. Rais alijigamba huku akiwa ananyosha bastola lake kuelekezea kule alipokuwepo Kevin Jayala. Sawa, mimi nitakuacha ufanye unachokitaka wewe, ila baada ya kuiona hii video kwanza. Mwanaume aliongea bila hata wasiwasi, akawa anaichukua remote mezani na kuiwasha runinga hiyo hiyo humo ndani. Eneo hilo likawa limezungukwa na wanaume wenye silaha nzito sana. Mheshimiwa Rais naye aligeuka kuona kilichokuwa kinafanyika, ila cha ajabu ilikuwa ni channel ya vipindi vya kawaida. Wakati hao wote wakiwa wanamshangaa Kevin Jayala, maana hakukuwa na chochote kile. Mr. Duck alikuwa ameinama kwenye laptop yake. Ghafla sana mambo yalibadilika, ikawa inaonekana video ya Madilu akiwa anaelezea uhusika wa rais huyo kwenye kulipua bunge la nchi ambalo alilipua na watu wote ambao yeye alikuwa amewaua 199. Akiwa kwenye huo mshangao wa kuona hizo video zake zote ambazo zilikuwa zinamuelezea upande huo wake wa pili, alionyeshwa mpaka video ya yule mke wa waziri wa ardhi akiwa anakiri kwamba alilazimishwa na watu wa ikulu kusema uongo ili kuweza kuwaokoa naye. Hiyo haikutosha, ndipo zilikuja taarifa za hiyo document namba 72 ambayo kiongozi wao aliandika kwa kodi maalum AH Top Officials 255, ikiwa na maana ya Arnold Hazore, kiongozi mkuu wa Tanzania. Watu waliwekwa wazi mpaka namna mheshimiwa alivyokuwa ameweza kudanganya jina ili ayapate madaraka. Hiyo kazi ilifanywa na Mr. Duck ambaye alihaki vyombo vya habari vikubwa vyote nchini, na ndipo alipokuwa amesambaza habari hiyo. Kevin Jayala alizamisha mikono kifuani kwake na kutoa document nambari 72 ikiwa na idadi ya watu 9. Kill them. Rais huyo alitamka akiwa anawapa amri walinzi wake, lakini cha kushangaza wale walinzi wote walimgeukia yeye na kumweka chini ya ulinzi yeye na kijana wake Lestus Mzopali. Wakati wa mkurugenzi alitembea kwa kuchechemea na kwenda kuichukua bastola mikononi mwa rais huyo na kumtandika risasi 2 za magotini kama kulipiza. Nilianza kukusihi mapema sana mpuuzi wewe. Sema sikuwa na uhakika hivyo. Nikasambaza tu vijana wangu kila sehemu, maana nilijua ipo siku kama ya leo itatokea tu. Hao wananisikiliza mimi tu, maana ni wajasusi wangu hao. Halafu wameshajua kwamba wewe ni mhalifu. Unahisi nani yupo tayari kwenda kunyongwa na wewe? Take him away. Alimpa sababu iliyofanya vijana wamgeukie yeye, huku akimtia kibao kikali sana shavuni, akiwataka watu wao wampeleke anakostahili. Ila yule Lestus Mzopari alimchapa risasi ya kichwa pale pale. Sasa Kevin Jayala alikalishwa chini na kusimuliwa historia nzima ya maisha yake, maana alikuwa anastahili kuweza kujua ukweli wote. Kevin akagoma na kuhisi kwamba labda watu hao walikuwa tu wakimtania tu, ila walimhakikishia kwamba huo ndio ulikuwa ukweli. Aliumia na kutoa machozi akiamini kwamba familia yake ilimsaliti. Yuko wapi huyo mwanamke ambaye alinisaliti mimi? Aliongea kwa hasira sana huku akiwa anamuulizia huyo mama yake mzazi ambaye alimfanya alelewe na mwanamke mwingine huku yeye akiwa yuko upande mwingine wa dunia. Kazi nzito ambayo alikuwa ameifanya, aliamini kwamba huo ulikuwa ni wakati sahihi wa kuweza kufurahi na familia yake, lakini mambo ya ajabu yalikuwa yanaendelea wakati huo wa kukutana na taarifa mbaya kama hizo.
Wakati yote alikuwa anaendelea akitaka kujibiwa na kujua mama yake huyo alikuwa yuko wapi, maana alikuwa anahitaji kumuona ili akajibu maswali ya mtoto huyo. Alishangaa kumuona mama yake aliyekuwa amemlea ambaye muda mfupi alitoka hapo kumpa ukweli kwamba hakuwa mama yake mzazi, pamoja na mkurugenzi wa shirika la kijasusi Bwana Gulam Leopard, wakiinamisha vichwa chini kama kutoa heshima kwa mtu ambaye walikuwa wakimheshimu sana. Hapo ndipo akageuka, maana alihisi mlangoni kuna mtu. Alishangaa sana na kushtuka mno. Yule mtu ambaye alikuwa nyuma alikuwa ni master wake ambaye alimtengeneza kuwa binadamu hatari sana namna hiyo, ila mtu ambaye alikuwa mbele ya master wake ndiye huyo ambaye alionekanika kupewa heshima na mama yake pamoja na Mr. Gulam Leopard. Kitu ambacho kilimshangaza sio tu watu hao kutoa heshima au master wake kufika hapo, bali ni kile ambacho alikiona. Aliona sura yake mbele yake. Walichokuwa wamepishana ilikuwa ni umri tu, ila sura hizo zilikuwa zinafanana kila kitu. Akalazimika kujishika usoni, maana alikuwa ni kama kwenye ndoto aise. Aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mtaalamu wa zamani sana, Kevin Jackson Aaron Mavunde. Huyo ndiye babake mzazi kabisa na ndiye ambaye alikuwa anaitwa Kevin mwenyewe, mpaka yeye akapewa jina la Kevin JR, ikiwa ina maana kwamba ya junior, kwamba yeye alikuwa ni mdogo na huyo ndiye ambaye alikuwa ni mwenyewe ambaye ndo Kevin Senior, maana kila kitu walikuwa sawa. Naam, ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka nafika mwisho wa simulizi bora sana. Niseme tu asante kwako kwa kuweza kuigusa maiki hii na kuwa moja kati ya watu ambao wamebahatika kuweza kusikiliza simulizi tamu. Natanguliza shukrani nyingi na za dhati. Kuisha kwa simulizi ni mwanzo wa simulizi nzuri zaidi ya ukurasa wa 3 wa simulizi ambayo itaenda kwa jina la Kalamu Iliyotumwa Kuniua. Baada ya kufanikisha kuisikiliza simulizi ambayo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya, sasa subiri, hiyo inaitwa Kalamu Iliyotumwa Kuniua. Usicheze mbali. Leo nakusanya kile kichwa changu, najitoa kwenye chumba ambacho nilikuwa nimejiweka hapo kwa muda mrefu sana, nilikuwa nakusimulia simulizi. Panapo majaliwa tutakutana tena kwa wakati mwingine. Wassalam. Wako Director Owen. Ni simulizi iliyoandaliwa na mtaalamu Fabian Babuya. Saruti nyingi ziende kwake na nyingi zije kwako msikilizaji wangu popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka nchi ya Tanzania. Hakikisha unaendelea kubaki nami katika simulizi mpya inayokuja, ikiwa ni ukurasa wa 3 au ni chapter ya 3 au ni season ya 3 au ni part ya 3 ya mwendelezo wa simulizi hizi. Tukawa tumeanzia na Ulimwengu wa Watu Wabaya, tukaja na simulizi ya document namba 72, tutakuwa na simulizi Kalamu Iliyotumwa Kuja Kuniua. Ilikuwaje, ikawaje, itakuwaje, tutajua katika simulizi hiyo mpya. Bye bye, mpaka katika simulizi nyingine mpya ijayo. Alamsik.